Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni kwa mara nyingine katika muendelezo wa durusi zetu za historia za wema waliotangulia. Na tuliona au tumeona na tumeeleza historia za wema mbalimbali waliopita na maisha yao kwa ufupi, na tumejifunza mambo mengi na tutajifunza mambo mengi insha Allahu Taala kupitia historia za maisha za watu hawa. Na leo insha Allahu Taala katika darsa yetu ya kufungua kurasa za historia za wema waliopita, tutafungua ukurasa wa historia ya maisha ya mmoja katika watu ambao walikuwa ni mamluk, mtu ambaye alimilikiwa, mtumwa. Na mtu huyu alimilikiwa na mwanamke katika wanawake wa Makka, mmoja katika wanawake wa Makka ambaye ana uwezo alimmiliki huyo ambaye tutamueleza leo historia yake. Ni nani huyu ambaye leo tunataka kufungua historia ya maisha yake kwa ufupi tuangalie? Si mwingine isipokuwa ni Atau ibnu Abi Rabah rahimahullah. Ata ibnu Abi Rabah yeye ni katika matabi'in, yani ni katika kundi ambalo limewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini halikubahatika kumdiriki mwenyewe Rasulullah. Kwa hiyo Ata ibn Abi Rabah, kwa kuanzia kuieleza historia ya maisha yake, tumueleze kama ni mtu ambaye yupo chini ya mikono ya mtu, ni katika hali duni sana na hali ya unyonge na hali ya umaskini na ni hali ya shida, hali ya kumilikiwa. Kuwa mtumwa sio hali nzuri. Kila mwanadamu anapenda awe huru. Kila mwanadamu anatamani afanye mambo yake bila ya kupangiliwa, bila ya kusimamiwa, bila ya kufungwa na jambo lolote, awe huru. Kila mmoja anatamani hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majaribu na mitihani aliyompa Ata ibn Abi Rabah ni kwamba alimpitisha katika hali hii, akawa yuko chini ya mwanamke ambaye yeye ni mtumwa, anamilikiwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo aliishi katika maisha hayo Maka, lakini maisha yake haya Ata ya kuwa chini ya usimamizi wa mtu, kwa maana anamilikiwa, hayakumfanya aache kufuatilia ndoto zake, hayakumfanya akate tamaa kumtafuta au kutafuta radhi za Mola wake. Halikumzorotesha ili jambo la yeye kuwa mtumwa, bali alikuwa Ata ibn Abi Rabah licha ya kwamba anatawaliwa, licha ya kwamba anamilikiwa, ni mamluk, lakini alikuwa wakati wake anaugawa katika sehemu tatu. Kulikuwa kuna wakati anaugawa kwa ajili ya kumtumikia sayida wake, anamtumikia, anafanya zile kazi ambazo amepangiwa na yule bibie, kwamba aoshe, labda aandae kuni, aandae hiki, aandae hiki, anafanya zile kazi. Kwa hiyo kuna kipande cha muda wake alikuwa anamtumikia bosi wake, lakini kuna pande jingine la muda wake lilikuwa ni kwa ajili ya ibada. Anamuabudia Mola wake, anamdhukuru, anamuomba, anajikita na kujibwaga katika kumwelekea Mola wake Azza wa Jalla. Kwa hiyo muda wake aliupanga katika mafungu matatu. Fungu la kwanza akawa anamtumikia bosi wake, fungu la pili akawa muda wake anautumikia kwa ajili ya ibada, na fungu la tatu akawa anautumia muda wake kwa ajili ya kutafuta ilmu. Na inaonekana wazi hata huyu bibi aliyekuwa akimtawala Ata ibn Abi Rabah alikuwa si mtu mgumu sana, kwa maana akishafanyiwa mambo yake akatulia, basi anampa uhuru, anaenda kutafuta ilmu. Na Ata alijifunza ilmu kutoka kwa masahaba wakubwa akiwemo Abu Huraira na Ibn Abbas na wengineo radhiallahu anhum. Kwa hiyo alipata ile misingi sahihi ya kiilmu ambayo imetoka kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Ata alijifunza kutoka kwa masahaba, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alielimika, na si tu kwamba alielimika, alipikika vizuri, akawa mcha Mungu wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo Ata akawa anaendelea katika mwenendo huu, huku akiwa mtumwa maskini, lakini akiwa muda wake ameugawa katika mafungu matatu: fungu la ibada, na fungu la kwenda kutafuta ilmu, na kuna muda wake mwingine anamtumikia bosi wake, yani bibia anayemtawala. Sasa ilipokuwa inaendelea hali hii, alikuwa akifanya kazi za bosi wake, anafanya kikweli kweli na anazitimiza. Alikuwa akifanya ibada, anafanya ibada kikweli kweli. Alikuwa akienda kutafuta ilmu, anaenda kutafuta ilmu kikweli kweli. Yule aliyekuwa anamtawala Ata, anammiliki Ata, basi akavutiwa sana na vitendo vya huyu kijana. Akaona wallahi huyu kijana ni katika vijana wema na vijana wazuri sana, na kwa nini mie niendelee kumfanya kuwa mtumwa? Mtu ambaye anafanya ibada kwa ikhlas na kwa juhudi, mtu ambaye anaitafuta ilmu ya dini kwa juhudi, vipi niendelee kumfanya mtumwa? Kwa hiyo akamwacha huru. Kwa rasmin Ata akawa ameshaneemeshwa na Allah neema ya kuwa huru, akamwacha huru. Sasa baada tu ya kuachwa huru Ata, kitu gani alifanya? Kwamba alikuwa kama tulivyo wengi kati yetu Waislamu, mtu akipata shida anaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara inapoondoka ile shida anasahau, anaona kama ile shida imeondoka kwa sababu ya ujanja wake. Mtu anaweza kupata mitihani akatiwa gerezani akafungwa, basi huko akarudi kwa Allah akamuomba, akamnyenyekea, akamaliza kila dua, lakini akishatoka tu basi anasahau kabisa kila kitu. Sasa hili halikuwa kwa Ata. Ata baada ya kuachwa huru, wanasema muarrikhun, wanahistoria, wanachuoni wa historia wanasema baada ya Ata kuachwa huru pale Maka, basi kana almasjidu firasha Ataa, kana almasjidu firasha Ata ibn Abi Rabah nahwa min 20 ama. Wanasema muarrikhun, Ata ibn Abi Rabah baada ya kuachwa huru ukawa ule msikiti wa Maka, msikiti mtukufu wa Maka pale, ukawa ule ndo nyumba yake, ndo tandiko lake, ndo kila kitu chake. Kutwa yumo ndani ya msikiti anafanya ibada, anaomba, akawa hana safari za mbali, yani yeye amezoea msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ingawa ameidhoofisha maulama, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha raaitum ar-rajula ya'tadu fil masajid, basi faashhidu lahu bil iman, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mtakapomuona mtu kazoea misikitini, yani basi mshuhudisheni kwamba ana imani, shuhudieni kwamba ana imani. Kwa hiyo moja katika nyenzo ya mtu kuwa na imani au katika dalili ya mtu kuwa na imani ni kuwa ni mtu wa msikiti. Na hii ni sahihi kwamba mtu kuzoea msikiti akawa anafanya ibada, anasoma Qur'an ndani yake, anashughulika na pirika za msikitini, anahudhuria darsa za msikitini, ni dalili ya kwamba yeye ni katika watu wenye imani, na ni dalili kwamba yeye ni katika watu walioongoka. Kwa hiyo Ata ikawa mfumo wake ni huo, msikitini tu basi, anafanya ibada, anaenda kutafuta ilmu, anatafuta riziki zake za halali basi. Na ndugu zangu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi yake hii Ata na kwa mwenendo wake huu uliokuwa bora na mzuri, basi Allah alimpa kile kinachostahiki kupewa Ata kwa juhudi zake. Na Allah hamlipi, hamnyimi mtu mwenye kufanya juhudi na ibada. Kwa hiyo Allah akamjalia Ata akawa na ilmu, akawa na uchamungu. Na ilmu yake si kwamba tu ni ilmu ya hivi hivi, ni ilmu iliyothibitishwa na wenye ilmu. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuja Maka kufanya ibada ya umra. Basi alipofika pale Maka, Abdullah ibn Umar, watu wakamzongea wengi, wakawa wanamuuliza maswala mbalimbali, anajibu, wanamuuliza, ndo anaona leo amekuja sahaba mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu akawa anawajibu wale watu pale Maka, lakini kisha akawaambia, Inni la a'jabu lakum ya ahla Makkah, mimi nakushangaeni nyinyi watu wa Makka, nakushangaeni sana. Anawaambia nakushangaeni kwa sababu gani? Anawaambia nakushangaeni kwa sababu atajmauna liya almasaila litasaluni anha wa fikum Atau ibn Abi Rabah, mnaandaa maswali mbalimbali, mnakusanya maswali ili mje muniulize mimi nikija, wakati nyie yupo kwenu Ata mnaye hapa na yeye ni mwanachuoni, alafu pia hamuulize, muulizeni yeye Ata, anatosheleza kwa ni mtu mwenye kuulizwa masala kwa sababu ana uweledi mzuri na ana ilmu na uchamungu. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar, mmoja katika masahaba wakubwa na ni mwanachuoni, akaithibitisha uwezo wa Ata ibn Abi Rabah ambaye yeye Ata ni miongoni mwa matabi'in rahimahullah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Ata ibn Abi Rabah ilmu, alimpa na hikma, alimpa na uchamungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya juhudi Ata kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe vitu hivyo, na vitu hivyo ndo mali, na hakuna mali kubwa inayoshinda uchamungu, hakuna utajiri mkubwa unaoshinda uchamungu, hakuna utajiri mkubwa kama ilmu na hikma na yaqini na kuona ikhlas. Huo ndo utajiri mkubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akawa nao Ata ibn Abi Rabah. Moja katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Ata ni kwamba huyu bwana alikuwa katika upeo wa kumwogopa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anachunga mpaka, yani anachunga mpaka maneno anayachuja, yani maneno anayozungumza basi anayachuja, nizungumze lipi lipi nisizungumze, nizungumze lipi lipi nisizungumze. Na hili na au tabia hii ni katika tabia muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa kujipamba nayo. Muislamu hatakiwi awe porojo, anaongea sana, kwa sababu kuongea sana kunapelekea mtu kuwa muongo, amfitinishaji na mzushi na vitu kama hivyo. Anasimulia mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kufa, anaitwa Muhammad ibn Suqa rahimahullah. Anasimulia mwenyewe kwa sababu huyu Muhammad ibn Suqa aliwaambia watu waliokuwa wamemzunguka pale, wanafunzi wake na wengineo, aliwaambia akawaambia, ala usmi'ukum hadithan la'allahu yanfa'ukum kama nafa'ani, nisiwasikilizishe hadith ambayo au mazungumzo, simulizi ambazo zitakusaidieni, zitakunufaisheni kama zilivyonufaisha mimi, huenda zikakunufaisheni hadithi hizi au mazungumzo haya nitakayokuhadithieni kama yalivyoninufaisha mimi. Wale watu wakasema, bala tuhadithie, kwa nini usituhadithie? Basi Muhammad ibn Suqa rahimahullah akasema auswani Ata ibn Abi Rabah dhata yaumin faqala li, Ata ibn Abi Rabah alinisimulia siku moja, alinipa wasia siku moja, akanambia yabna akhi, akanambia ewe mpwa wangu, yani kwa maana ewe ndugu yangu au ewe mwanangu, akamwambia yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, yani ewe mpwa wangu. Akamwambia innal ladhina min qablina kanu yakrahuna fudhula al-kalam, anawaambia hakika wale waliopita kabla yetu walikuwa wanachukia fudhulul kalam. Fudhulul kalam yani porojo, maneno ya tu ya ovyo ovyo, kuongea sana, maneno ya porojo. Nani huyu anasimulia? Muhammad ibn Suqa anasimulia kwamba Ata alinipa wasia mimi kwamba akanambia hakika waliopita kabla yetu walikuwa wanachukia fudhulul kalam. Anasema Muhammad ibn Suqa, nikamuuliza Ata, wama fudhulul kalam indahum, na porojo kwao lilikuwa ni lipi? Basi akasema Ata ibn Abi Rabah akasema, wallahi kanu yauduna kulla kalamin fudhul ma ada kitab Allah. Anasema walikuwa wanahesabu maneno yote wanayozungumza, wanaona wanahesabu ni porojo na ni maneno ya ovyo, isipokuwa kitabu cha Allah, yani Qur'an wanaposoma, wa haditha Rasulillah, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au amran bima'rufin au nahyan an munkar, Au kuamrisha watu mema au kukataza watu mabaya. Hayo ndo wanaona si porojo. Yani maneno yao yote walikuwa waliopita wanahesabu ni porojo tu, isipokuwa kusoma Qur'an au kuamrisha mema au kukataza mabaya, au ilmun yutaqarrabu bihi ila Allah, au kusoma ilmu, masala ya kielimu ambayo mtu hujikurubisha kwa kusoma huko, hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au maneno ambayo ni ya kawaida, maneno ambayo yanahitajika uzungumze katika maisha yako ya kawaida na lakini zile stori za vibarazani, mastori kupindukia kwenye maskani, anasema Ata ibn Abi Rabah, hayo walikuwa waliokuwa kabla yetu wanayahesabu kwamba ni katika maneno ya ovyo, upuuzi na ni porojo. Kwa hiyo huu wasia Ata anampa nani? Muhammad ibn Suqa rahimahumullah. Na anasema Muhammad rahimahullah kwamba mwisho Ata baada ya kunipa wasia huu akanambia, akanisomea aya ya Qur'an, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, kwamba nyinyi wako kwenu wenye kuyahifadhi mnayoyafanya, yani malaika watukufu wanaandika. Kwa hiyo aya hii kaisoma Ata katika kumnasihi Muhammad rahimahullah, kwa maana anamnasibishia na yale maneno aliyompa, nasaha alizompa kwamba tuepukane na kuongea ovyo. Kila tunalolizungumza tuhakikishe tunazungumza, mazungumzo yetu ni Qur'an, mazungumzo yetu ni hadith, mazungumzo yetu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na mazungumzo yetu yawe mazungumzo ya kiilmu, au mazungumzo yetu yawe ni mazungumzo ya kawaida, yani yale yanayohitajika tu kuzungumza kawaida kwa ajili ya maisha. Lakini tusizungumze sana mpaka tukafikia wakati tukaanza kuwasengenya wenzetu, tukaanza kufitinisha, tukaanza kuzungumza mambo ambayo hatuyajui, tukaanza kusadikisha tusioyajua, tukaanza kupinga tusioyajua. Sasa hizo zitakuwa ni fudhul kalam, mambo ambayo yamekatazwa. Wallahi ndugu zangu Waislam, kisa au historia ya maisha ya Ata ibn Abi Rabah rahimahullah ni maisha yaliyojaa nuru na yaliyojaa mafunzo mengi kwa Waislamu, na hata maulama wakubwa walijifunza kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah. Na mmoja katika maulama waliojifunza alikuwa ni Nu'man ibn Thabit, yani Abu Hanifa. Si kwamba kajifunza yani kwa maana ni mwanafunzi wake, la, lakini kuna jambo kajifunza Abu Hanifa kutoka kwa mtu aliyejifunza kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah. Jambo gani? Anasimulia, anasema Abu Hanifa rahimahullah, anasema mimi nilipokwenda kufanya ibada Makka, ibada ya hija, basi nilikosea mambo matano, nilikosea milango mitano ya ibada. Nilikosea kivipi? Anasimulia Abu Hanifa mwenyewe, anasema wakati nataka kutoka kwenye ibada ya hija, nataka kutoka kwenye ihram, nikamfata mmoja katika vinyozi aninyoe. Basi nilipoenda pale nikamuuliza yule kinyozi, nikamuuliza bikam tahliqu li ra'si, utaninyoa kwa shilingi ngapi, kiasi gani? Basi yule kinyozi akasema kaa tu, akamwambia kaa tu, hamna katika ibada kupatana hivyo kwa bei na nini. Hapana, kwenye ibada hayako masharti, an-nusuk la yusharatu fihi. Kwa hiyo we kaa tu kidogo, utatoa ulicho nacho basi, lakini hamna kwamba nikwambie bei fulani, hicho kitu hakipo katika ibada. Anasema Abu Hanifa, nikaona nikaemewa kidogo, nikaona haya, nikaona hapa kishanifunza jambo moja ambalo nilikuwa nimeshalikosea. Basi anasema nilipokaa yule kinyozi nikampa kichwa changu, basi nikaelekea kusiko kwa kibla. Yule kinyozi akaniashiria nielekee kibla. Jambo la pili nikaona tayari ameshanifundisha huyo kinyozi, Abu Hanifa huyo. Jambo la tatu anasema wakati anaanza kunyoa nikampa upande wa kushoto, yule kinyozi akanambia adir shiqaka al-ayman, zungusha kichwa chako upande wa kulia. Nikazungusha nikampa. Jambo la tatu akawa ameshanikosoa yule kinyozi. Lakini jambo la nne anasema Abu Hanifa, wakati ananinyoa yule kinyozi nikawa nimenyamaza kimya. Akanambia kabir, leta takbira, ndio inavyotakikana. Jambo la nne akawa ameshanikosoa. Lakini jambo la mwisho la tano Anasema wakati ameshamaliza kuninyoa nikaondoka, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia tayari naenda kufunga vitu vyangu niende zangu. Akaniambia kwanza swali, inavyotakikana swali rakaa mbili. Kwa hiyo mambo matano haya akanikumbusha kinyozi, nikashindwa kujizuia. Anasema Abu Hanifa, nikamuuliza yule kinyozi, wewe ni kinyozi tu hapa Maka, lakini nani kakufundisha hii misingi ya hii ibada? Ile kinyozi akasema, jibu lake akasema, raaitu Ataa ibn Abi Rabah yafaluhu, nimemuona Ataa anafanya haya ndo nikaiga. Kwa hiyo mimi nimechukua ilmu hii kutoka kwa Ataa. Kwa hiyo Abu Hanifa kafaidika kwa kurekebishwa baadhi ya mambo kwa sababu kutokana na mtu ambaye kachukua ilmu kutoka kwa Ataa ibn Abi Rabah. Na hivi ndivyo ilivyo watu wenye uchamungu na ilmu wakikaa tu katika yale maisha yao ya kawaida, basi kuna watu wanaathirika. Yani yale maisha yao ya kawaida tu wanasomesha yale maisha yao, ukienda ukaishi nao basi unasoma. Mtu akiwa mcha Mungu na ana ilmu hutazamwa mara mbili. Kwa maana akifanya jambo watu wanasema Sheikh kafanya hili, hili linaonekana linafaa. Jambo Sheikh kafanya hivi, Sheikh kafanya hivi, Sheikh kasema hili. Kwa sababu unaonekana wewe unaifahamu vizuri, unaishi katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Lakini leo baadhi ya mashekhe zetu aibu, amkuta shekhe kakaa anabishana na vijana kwenye kuhusiana na mpira wa nje huko, anabishana na pigishana makelele na vijana. Sasa watu hawezi kuchukua kigezo hicho, na wao wakaanza kuwa washabiki wa mipira ambayo ya watu ambao ni hawatambui Uislamu, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, makamari. Kwa hiyo walikuwa wema waliopita, alikuwa akiwa mcha Mungu ni kigezo kweli, kiasi ya kwamba akionekana anafanya jambo, basi watu lile jambo linawakaa kweli kweli vichwani mwao, haliwatoki, kwa sababu anajua amelifanya mtu mkubwa ambaye anapaswa kuigwa katika jamii. Kwa hiyo maisha ya Ata ibn Abi Rabah yalikuwa ni maisha ya kupigiwa mfano, na sisi tunatakiwa tuishi maisha haya, tuishi maisha ya uchamungu, maisha ya kupendana, maisha ya kusaidiana, maisha ya kuhurumiana na kuvumiliana. Ndio maisha tunayotakikana kuishi. Tufundishane kwa vitendo na kwa kauli, lakini kwa hekima. Hapo tutaishi vizuri. Tusibezane, tusichekane, tusitapeliane, tusihusudiane, tusidhulumiane, tusaidiane, tuhurumiane. Basi tutaipata pepo. Tujikubalishe kuifuata misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nikomee kuweka mifano michache au mfano wa mwisho kuhusu maisha ya historia au historia ya maisha ya Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah huyu siku moja alienda kumtembelea mmoja katika watawala wa zama hizo, na alikuwa mtawala wakati huo ni Hisham ibn Abdul Malik. Basi Ata akafunga safari akaenda kwa Hisham ibn Abdul Malik. Lengo lake Ata kwenda kwa Hisham ibn Abdul Malik ambaye ni mtawala, alikuwa akawaombee msaada watu wa Maka, Madina na wengineo. Na kweli akaenda Ata kwa Hisham ibn Abdul Malik, na Hisham alikuwa ni mtu mwema na Muislamu mzuri na ni mtawala wakati huo. Basi akaenda Ata na Hisham akampokea vizuri, akamuuliza nini shida yako, sema tukutatulie. Ata akaeleza, akamwambia shida yangu mimi nimekuja watu wa Maka kule hali zao ngumu, kwa hiyo peleka misaada kule Maka. Basi Ata Hisham akasema sawa, andikieni hilo, wapewe sadaka na wao wapewe misaada. Akawa kila analolisema anamuuliza, hal min hajatin ghairiha, hal laka min hajatin ghairiha, kuna haja nyingine? Anasema ndiyo, kuna haja. Ata akamwambia pia watu wa Madina pia na wao wapelekee angalau misaada kule, hali ngumu. Akamwambia sawa, basi hilo lishapita, hakuna haja nyingine. Akamwambia haja nyingine ipo, wa askari ambao wanalinda mipaka na ngome nao wanahitaji misaada, wanahitaji vifaa. Basi Hisham akamwambia sawa, hamna shida. Yani anachokisema Ata ibn Abi Rabah kwa Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik alikuwa anakipokea na anasema kimeshapita hicho, kwa sababu anajua heshima ya Ata ibn Abi Rabah.
Na hawa ndivyo walivyokuwa watawala. Watawala walikuwa wema na wanawaheshimu wanachuoni, na mtawala akiheshimu wanachuoni basi mambo yake yatanyoka, kwa sababu atakuwa anafuata ile misingi anayoelekezwa na yule mwanachuoni ambayo itakuwa asili yake ni misingi ya Qur'ani na Sunna, na hapo kila kitu kitakaa vizuri. Kwa hiyo akawa anaulizwa Ata, sema shida yako. Akaambia mimi vile vile nakwambia Hisham kwamba wa ahlu dhimma wasiteswe, yani wale ambao sio Waislamu lakini wanaishi ndani ya taifa la Kiislamu wasikalifishwe wakatakiwa wafanye mambo ambayo hawayawezi. Hisham ibn Abdul Malik akasema sawa, hamna shida, hakuna haja nyingine, hal laka min hajatin ghairiha. Basi mwisho kabisa Ata akamwambia huyu mtawala, akamwambia mimi ninayo na haja nyingine nayo katika mambo yalonileta kwako. Ata anasema katika mambo yalonileta kwako ewe kiongozi wa Waislamu ni kwamba anamwambia na kuambia ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin, mche Allah, muogope Allah katika nafsi yako, usije ukamwasi Allah, muogope Allah. Ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin, muogope Allah, mche Allah. Kwa nini? Anamwambia wa'lam annaka khuliqta wahdak watamutu wahdak watuhsharu wahdak watuhasabu wahdak. Anamwambia utambue kwamba hizi nasaha anapewa mtawala, anamwambia utambue ya kwamba khuliqta wahdak, umeumbwa peke yako, watamutu wahdak, na utakufa peke yako, watuhsharu wahdak, na utafufuliwa peke yako, watuhasabu wahdak, na utahesabiwa peke yako. Anamwambia wala wallahi ma ma'aka mimman tara ahad, wala wallah ma ma'aka mimman tara ahad. Na kuwapia kwa Allah, anamwambia hutamuona yoyote katika hawa unaowaona katika hizo hatua ninazokueleza utapitia, yoyote hutamuona akikusaidia. Utakapokufa utakufa peke yako, kama ulivyoumbwa, umeumbwa peke yako, ukazaliwa peke yako, basi utakapokufa utakufa peke yako, hakuna walinzi wako, mali zako, vyote havitakusaidia, utakufa peke yako na utazikwa kaburi peke yako, kisha utafufuliwa peke yako kivyako vyako, kila mmoja atafufuliwa kivyake, halafu utahesabiwa hesabu yako peke yako. Hutaambua hesabu ya fulani ndio itakuwa yako wewe. Akifuzu yule ndio umeshafuzu wewe. Wewe una hesabu yako, fulani ana hesabu yake, kila mmoja ana hesabu yake siku ya Kiyama. Na anamwambia hutamuona mtu akikusaidia katika hayo. Anamwambia hilo ndo katika mambo ambayo yamenileta pia nikuambie. Basi Hisham ibn Abdul Malik aliinamisha kichwa akawa analia. Nasaha nzito, maneno mazito aliyoyapokea kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah rahimahullah. Na hapa naomba ninasihi pande mbili. Pande ya kwanza, viongozi ambao wanashika nafasi za kuongoza, iwe wanaongoza familia, iwe wanaongoza mtaa, iwe wanaongoza kijiji, iwe wanaongoza jimbo, iwe wanaongoza wilaya, iwe wanaongoza nchi nzima, wawe wanaongoza taifa, lakini wawe wanaongoza nchi, wawe wanaongoza bara, lakini viongozi wanatakikana wa tafakari kwamba kuna siku wataondoka, na siku hiyo watakayoondoka wataenda kukutana na Mola wao, na huko hawataulizwa kwamba uliweka ulinzi wa kiasi gani wewe, ulitumia pesa kiasi gani, ulitembea nchi ngapi, ulikula chakula cha aina gani. Hataulizwa. Ulishika nyadhifa ngapi, nyadhifa gani na gani, hawataulizwa. Wataulizwa matendo yako ambayo sisi tulikupangia uyafanye kule. Kwa viongozi lazima watafakari. Hizi nasaha Ata ibn Abi Rabah amezitoa kwa Hisham, lakini amezitoa kwetu sisi pia, ndio maana zimenukuliwa mpaka leo, zimehifadhiwa. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana walitafakari viongozi.
Kiongozi yoyote atakayetafakari kwamba kuna siku nitaondoka, basi atapunguza yale maasi na tamaa. Na kadhalika tunawanasihi wale watu ambao wako karibu na viongozi na wa raia wa kawaida, wawanasihi viongozi wao, lakini kwa hekima na busara. Wasiwatukane na kuwadhalilisha, wawanasihi kwa hekima na busara kwamba tunatoa nasaha viongozi wetu wapendwa, wafanye hili na hili, kwa sababu haya ndo maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yakitimia na yakitekelezeka, basi mambo yatakuwa vizuri na maisha yatakuwa mazuri. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, maisha ya Ata ibn Abi Rabah tukiyaeleza kwa ufupi, kwa mukhtasar, basi inatosha hivi tulivyoeleza kuchukua mafunzo makubwa na kujifunza mengi na kuyafanyia kazi tukafanikiwa. Sababu tukieleza maisha yake kwa urefu, maisha yake ni marefu sana na yana mambo mengi yamebeba ndani yake. Maulama wameeleza maisha ya mtu huyu katika nyanja tofauti tofauti, lakini kwa mukhtasar tulioueleza unatosha sisi kuchukua yaliyomo ndani ya maisha yake tukayafanyia kazi katika jamii yetu, tukayafanyia kazi sasa rasmi, tukawa na sisi tunahesabika katika ubat, na sisi tunahesabika katika wacha Mungu, wafanya ibada na watu waliofanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo mema na atuwezeshe kadhalika kuepuka yaliyokuwa mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.